Shehe bwana, salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni habari bwana.
Alhamdulillah, naona unaongea Kizanzibari kabisa.
Habari.
Nini habari? Ni jambo zuri sana.
Bwana.
Nimefurahi sana. Naam.
Habari za Zanzibari kwanza.
Zanzibar ni kuzuri kwa kweli, alhamdulillah.
Mm.
Watu wa Zanzibar ni wema sana, na pengine wengine wananisikia wanaishi kule maeneo ya wapi, Fuoni, Jumbi kule wananisikiliza, pengine wapo katika eneo la Chalinze.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Alhamdulillah, Zanzibar ni kuzuri sana, lakini pia Chalinze ni kuzuri sana.
Ndio.
Nimefurahi sana jinsi namna Chalinze inavyokuwa kila kukicha, nakuta sasa hivi nakuta gorofa zinasimama kwelikweli.
Mm.
Chalinze ile ambayo nilikuwepo hapa kipindi cha nyuma sio leo.
Sahihi. Ndio, ndio.
Alhamdulillah, iko vizuri sana. Niwapongeze sana watu wa Chalinze kwa kuiboresha vizuri zaidi.
Na
Naam.
sawa. Na huyo msikilizaji ndiye Shehe Abdallah Gunda ambaye tutakuwa naye hapa kunako studio zetu za Chalinze FM na atatueleza mengi zaidi yale ambayo ameyafanya kule Zanzibar, lakini ndiyo ambayo yale ambayo anataka kuja kuyafanya kunako ardhi ya Chalinze, na wana Chalinze wampokee kwa mapokeo makubwa kweli kweli.
Ndio. Naam. Naam.
Shehe Abdallah Gunda, kipi ambacho unatamani kuambia wana Chalinze ambacho unafanya?
Kwanza nianze kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya salamu ambayo umeniwakilisha, lakini pia nirudie kusema salamun wa fi dhikri salami salamatun wa fi mu'minin amnun lana yawma nalqa.
Mm. Ndio.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bilba'i bal binutkati lgharra bal bismi ilahi wa hamdihi nailul wattar rabbi bifatihati lkitabi min arrada wannasi bilfalaqah mina mimman khaddar.
Aha. Mm.
Mpenzi msikilizaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa studioni katika bahati iliyokuwepo nzuri kabisa leo unaye ndugu yako Sheikh Abdallah Gunda.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa wale ambao wameishi kuanzia miaka ya 2009, 2010 wanamfahamu Abdallah Gunda kwa sababu amekaa hapa Chalinze kipindi hicho 2009, 2010 mpaka 2014.
Ndio.
Nilikaa hapa alhamdulillah, nimeishi na watu wa Chalinze vizuri sana, lakini nimezunguka zunguka sana hii dunia sehemu nyingi nyingi.
Naam. Ndio.
Lakini katika kuzunguka kwangu ni pia nimekaa katika eneo la Zanzibar, nimekaa sana. Hivyo kule Zanzibar nimefanya kazi kubwa sana ya kuwasaidia watu wenye matatizo mbalimbali katika upande wa maradhi, shida, mikosi, gundu, nuksi.
Ndio. Mm.
Leo kuna watu wanaishi katika majumba yao, leo hawapalaliki, wanateseka kwelikweli. Basi ni miongoni mwa kazi ambazo nimefanya kwa ustadi mzuri sana.
Naam.
Unajua ni muhimu wakasema, wasomi wanasema sif dhathana kamjada saktin kadsama dum tayiban zid fi tuqadha dhalima, yani anatakiwa mtu asifiwe na mtu mwingine, yani sio kujisifu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo katika kitu ambacho nimewaletea watu wa Chalinze kwa mapenzi makubwa tu ni kwamba ni uwepo wangu hapa Chalinze na nitapatikana kwa kazi hii ambayo nakueleza hapa, mpenzi msikilizaji wa Radio Chalinze FM, ni kwamba nitakuwepo maeneo ya Kudiembe.
Mm. Naam. Ndio.
Kudiembe pale Bwilingu, Kudiembe.
Ndio.
Kudiembe kule kuna msikiti mpya maarufu kule unaitwa msikiti wa kwa Sheikh Al-Zuhuni, maarufu pale msikiti ule mpya.
Ndio.
Sasa pale ndio tuna ofisi yetu ambayo tumeiweka kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye maradhi mbalimbali, wenye shida.
Naam.
Unajua watu wana mitihani mingi sana katika maisha.
Ndio.
Kuna watu sasa hivi ninavyokuambia, watu wanaumwa sana na wamehangaika sana sehemu mbalimbali katika kuhakikisha wanapata tiba iliyokuwa sahihi, lakini mwisho wa siku wamehangaika, wamepoteza pesa zao nyingi, lakini bila natija iliyokuwepo bora sana.
Ndio.
Kwa hiyo tukaona kwamba kwa nini wasaidie tu ndugu zangu wa Kizanzibari tu, basi nije na Chalinze kwa sababu ni sehemu nimeishi vizuri, nimepata mpaka maeneo ya kuishi hapa alhamdulillah.
Ndio. Arbe.
Chalinze wamenikarimu sana, nikaona taaluma nilikuwepo nayo hii nayo ishuke Chalinze kwa ajili ya wana Chalinze na sehemu ya pwani kwa ujumla.
Ndio.
Kwa sababu kazi yangu kubwa mimi, ndugu yangu Abdallah Wajina, ni kwamba mimi nafanya kazi ya dua zilizokuwepo bingwa, dua za kibingwa.
Naam. Naam. Mm.
Unajua kuna dua za kawaida afu kuna zile dua za kibingwa. Dua za kibingwa zinataalak, wasomi wanatuambia zinafungamana na siri iliyokuwepo katika Qur'ani al-Karim.
Sahihi.
Miongoni mwa siri iliyokuwepo katika Qur'ani Karim nitakudokeza kidogo.
Mhm.
Unafahamu katika Qur'ani al-Karim kuna herufi hizi zinaitwa abjad.
Alif, B, T, F, Jim, H, Kh, Dal, Dhal, hizi kila herufi moja ina aya zake mahsus ambazo inaihusu kila herufi, lakini katika kila herufi moja katika idadi ya hizo aya zina uwezo wa kuondosha matatizo ya mtu yanayomhusu mwenyewe.
Naam. Ndio.
Anasema fa'alaman anna likulli shay'in lahu sura wa alaman anna likulli shakhsin lahu aya.
Naam.
Wasomi wanasema jua kwamba kuna kila mtu ana sura yake kutokana na wasomi wenyewe ahlul ilmi hao wanatuambia kwamba kila mmoja ukipiga hesabu maalumu ndani ya Qur'an miongoni mwa sura 114 unaweza ukapata sura yako ambayo inakuhusu kwa ajili ya matatizo yako ukaondosha.
Ndio.
Lakini pia wataalamu wanatuambia pia una aya zako maalum.